Habari yako?
Bana, safi kabisa.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Mara ya mwisho tunaongea hapa tukawa tunaongea kwa huzuni, unakumbuka?
Mimi sijawahi kuwa na huzuni kaka.
Ongea kwa unyonge, tumetoka Manyara. Unakumbuka?
Nakumbuka
Lakini hii leo shangwe, watu wanaomba picha, watu wamefurahi, maisha mazuri hapa Arusha. Tuelezee kwanza maisha hapa Arusha kidogo afu tuje kwenye mechi.
Ya, kusema kweli katika mikoa ambayo huwa tunapata mapenzi ya kweli ni Arusha. Watu wa Arusha, wana Simba wa Arusha na ni kanda ya kaskazini kwa ujumla, kwa sababu ni mchanganyiko wa watu wengi, lakini Arusha imekuwa ni kitovu cha Simba. Tunakuwa tunapata kila kitu kizuri tukiwa hapa Arusha. Watu wake wanaonesha love ya kutosha sana, haijalishi timu inapitia kitu gani, ili mradi wao wameona nembo yao ya Simba, basi huwa wanajisikia faraja mno na kuipambania timu yao. Kwa hapa Arusha unaweza ukatamani ubaki hapa hapa, namna ambavyo watu wake wana shangwe na Simba yao.
Sawa, turudi kwenye mechi dakika zote 90, nini ambacho umeona unaweza ukaeleza kuna maeneo yote? Hat-trick ya Steven Desse Mukwala, wamekosekana baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza waliocheza. Ali Salim amecheza mechi yake ya kwanza, mechi ilivyokuwa na maeneo yote.
Hatuna budi kwanza kumpongeza Mwalimu Fadlu kwa maamuzi magumu aliyofanya, lakini ni maamuzi ambayo yamemlipa. Na kwenda kwenye mechi ukiachilia mbali Kamara, mabadiliko yake yalikuwa ni ya lazima, lakini ukimtazama mabadiliko ya Mohamed Hussein Tshabalala ni mabadiliko ya kiufundi. Anaingia Valentin Nouma mbele kwa mbele na anafanya kazi kubwa iliyotukuka, analinda Simba inaondoka na clean sheet maridadi kabisa. Lakini badiliko la kucheza Kelvin nani Duchu ni badiliko la kiutaalam vile vile. Kapombe anasubiri hii leo, anakuja Duchu anacheza na anazima, yani ile hakuna matata. Lakini tumemshuhudia tena kwa mara nyingine kwenye dimba lake Debora Fernandes Mavambo anafanya balaa kubwa katikati ya uwanja, anakata umeme, anaweka majenareta mapya, anafanya balaa kubwa na hatimaye Simba inatawala mchezo katikati ya kiwanja. Lakini vile vile Steven Desse Mukwala anapata nafasi ya kuanza hii leo na hajamwangusha mwalimu. Imani ambayo mwalimu Fadlu aliiwekeza kwa Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, imeenda kumlipa mwalimu Fadlu. Anaweka, anafunga mabao matatu. Tuna huzuni tu hajafunga goli la wa, lakini we are very happy amefunga magoli matatu safi kabisa. Lakini tremendous performance ya Ali Salim, anacheza mechi ya kwanza katika ligi ya NBC msimu huu, lakini kiwango chake ni cha hali ya juu mno. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba uwanja wetu wa mazoezi pale Mbweni Mo Simba Arena Bunju ni uwanja salama kwa kila mchezaji. Hata kama mchezaji hapati nafasi ya kucheza kwenye mechi, lakini mazoezi ambayo anapata kwenye uwanja wetu wa mazoezi yanaweza kuwasaidia na kuwafanya kuwa bora muda wote. Wachezaji wote ambao hii leo wamepata nafasi ya kucheza wamecheza mithili ya kwamba wanachezaga siku zote. Na hii ndio Simba ambayo tunaitaka, Simba ambayo kila mchezaji akiaminiwa anaonesha kweli yeye ni mwana Simba.
David Kameta Duchu mechi yake ya pili anaanza na assist.
Ya assist yake ya maana kweli kweli ambayo imetengeneza bao la kwanza. Alipewa mali moja fulani ndefu hivi akaingia nayo akaenda na beki wa Coast, alafu akapiga V moja, Desse Mukwala anakutana nayo. Zile ni anticipation zinaita. Tazama ule mpira mrefu ambao alipigiwa akafika akauzima, mali ikatulia chini akaanza kudrive. Amekwenda nayo akiwa na hesabu ya kwamba kuna watu wako nyuma wananisubiri. Kwa hiyo amekwenda, baadaye anatoa pasi nzuri ya upendo, anakutana nayo Steven Desse, anafunga goli la kwanza la mchezo ambalo lilitupa nguvu kubwa na kuturejesha katika hali ya mchezo. Duchu ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana hii leo.
Mabao mawili kipindi cha kwanza, bao moja kipindi cha pili. Kwa namna ambavyo mechi uliona ilivyokuwa, wapinzani walivyokuja Coastal Union, lakini hatimaye tukamaliza mechi kwa kupata ushindi wa mabao 3-0.
Yeah, hii ndio mechi ambayo nadhani tumecheza, wapinzani wetu hawa defend, eh? Wapinzani wetu wanataka tupishane. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri.
Tumekwenda kipindi cha kwanza half time tukiwa tunaongoza idadi ya magoli mawili. Bado tulikuwa hatuna amani, tuliamini ya kwamba yangeweza kutokea yalotokea round ya kwanza. Kwa hiyo bado tukawa na wasiwasi, lakini tukarejea kipindi cha pili tukiwa na game plan bora zaidi. Mwalimu akaweza kuwafinya Coast, lakini akaja kumaliza kazi Desse Mukwala baada ya kupiga goli la tatu. Alivyofunga goli la tatu, hapo wanasimba wote tukaamini ya kwamba mechi imeisha. Coast wasingeweza kurejesha magoli yote matatu. Hapo sasa ndio tukakaa miguu juu na kuanza kufurahia ushindi.
Kwa namna ambavyo mashabiki wameitikia hapa Arusha, umejisikiaje na nini ambacho unaweza ukawaambia?
Arusha imekuwa always wonders linapokuja kwenye swala la timu yao ya Simba Sports Club. Wameendelea kuonesha upendo, wameendelea kuonesha umoja, wameendelea kuja uwanjani. Na leo walikuwa wengi sana uwanjani, tena wengi mno mpaka watu wengine wamesimama. Hiyo ni love ya mpira wa miguu, love ya ligi kuu, love kwa Simba yao.
Msemaji, tumalizie walau kwa uchache. Wakati mechi inamalizika, naanza safari ya kurudi hapa, kulikuwa na